الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: أما بعد، فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة. Ama baada ya hayo yaliyotangulia, hii ni itikadi ya kikundi chenye kusalimika na moto, kikundi chenye kunusuriwa, ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama qiyama. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: أما بعد، فهذه الكلمة يؤتى بها للانتقال من أسلوب إلى أسلوب آخر. Kalima hili la amma ba'd huletwa kwa ajili ya kugura kutoka katika mpango wa maneno kuelekea kwenye mpango mwingine wa maneno. Wa maanaha mahma yakum min shay'in, maana ya amma ba'd, vyovyote itakavyokuwa kitu chochote. Maneno yametangulia alafu ukaweka amma ba'd, hii ni kugura kutoka katika uslub wa maneno kwenda katika uslubu mwingine. Wa maanaha mahma yakun min shay'in, wa yustahabbu al-ityanu biha fil khutabi wal mukatabat iqtida'an bin nabiy sallallahu alayhi wasallam haythu kana yaf'alu dhalik. Ni sunna kuleta kalima hili la amma ba'd, ni sunna kuleta kalima hili katika khutba, katika maandishi, ukiandika kitabu, ukiandika barua, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa akifanya hivyo. Fahadha isharatun ila ma tadhammanathu hadhihi ar-risala. Hadha i'tiqad, ishara hii inaashiria yale mambo ambayo risala hii imeyakusanya, wahtawat alayhi, na yakayakusanya pia, min alaqaidi alimaniya, katika itikadi za kiimani, allati ajmalaha biqawlihi wal imanu billah, katika itikadi za kiimani ambazo amezikusanya na kuzijumlisha kwa kusema wa huwa al-imanu billah mpaka mwisho wake. Fahadha i'tiqadu masdaru i'taqada kadha, hii ni masdari ya ameitakidi jambo kadhaa, ai ittakhadhahu aqida, amelifanya jambo hilo ni itikadi. Wal aqidatu hiya ma yaqidu alayhi almar'u qalbahu, aqida ni jambo ambalo mtu anaufunga moyo wake kwa jambo hilo. Wal aqida hiya ma yaqidu alayhi almar'u qalbahu, aqida ni jambo ambalo mtu anaufunga moyo wake kwa jambo hilo. Taqulu i'taqadtu kadha, nimeitakidi jambo kadha, ay aqadtu alayhi alqalba wadhamira, nimeufunga moyo kwa jambo hilo. Alqalbu wadhamir bimaana wahid, ay aqadtu alayhi alqalba wadhamir, nimeufunga moyo kwa jambo hilo, hiyo ndio i'taqadtu kadha. Wa asluhu, asli ya neno hili i'tiqad, ma'khudhun min aqada alhabla idha rabatahu. Asili ya neno hili i'tiqad limechukuliwa katika fi'li au katika neno aqada alhabla idha rabatahu, akiifunga hiyo kamba. Neno i'tiqad limechukuliwa hapa aqada alhabla idha rabatahu, akiifunga hiyo kamba. Thumma stu'mila fi aqidati alqalbi wa tasmimihi aljazim, kisha likatumiwa neno hilo katika itikadi ya moyoni, wa tasmimihi aljazim, na maamuzi yake yaliyo na uhakika. Maamuzi ya uhakika ya moyoni ndio inaitwa hiyo al-aqida.
Kwa neno la aqida, ma yaqidu alayhi almar'u qalbahu. Fahadha i'tiqadu alfirqati an-najiya. Alfirqa ay taifata wal jamaa, kundi. Hii ndiyo itikadi ya kikundi annajia, ay allati salimat min alhalaki washururi fi dunya wal akhirah, kikundi chenye kusalimika na maangamivu na uovu hapa duniani na akhira. Hii ni itikadi ya kikundi annajia, ay allati salimat min alhalaki washururi fi dunya wal akhirah, kikundi kilichosalimika na maangamivu, kilichosalimika na maovu na uovu hapa duniani na akhira. Wahasalat ala saada, na kikapata furaha kikundi hicho. Wa hadha alwasfu ma'khudhun min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amru Allah, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Jina hili au sifa hii imechukuliwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura, kitaendelea kikundi katika umati wangu kiko juu ya haki hali ya kunusuriwa. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru atakaye wakosesha nusra, hatta yati amrullah, mpaka ije amri ya Allah ya kiyama, bado kimenusuriwa hivyo hivyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-mansura ay al-muayyada, al-muayyada ala man khalafaha, kikundi chenye kunusuriwa chenye kupewa nguvu dhidi ya wenye kukhalifu kikundi hiki. Al-muayyada ala man khalafaha, kikundi kilichotiliwa nguvu dhidi ya wale wenye kukhalifu kikundi hiki, ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Hii ni moja katika majina ya Ahlisunnati wal Jamaa. Alfirqatu Najia wal Mansura ni moja katika majina ya Ahlisunnati wal Jamaa. Mengi majina haya: Alghuraba, Ahlul Hadith, Ahlul Athar, As-Salafiyun, As-Sawadul A'zam. Kwa hiyo Alfirqatu Najia al-Mansura ni moja katika majina ya hawa Ahlus Sunnati wal Jamaa, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hii ni itikadi ya kikundi chenye kusalimika, kikundi chenye kunusuriwa, chenye kutiliwa nguvu dhidi ya wenye kukhalifu kikundi hiki, ila qiyami saa, ay majia saati mautihim bimajii rih allati taqbidu ruha kulli mu'min, mpaka kitakaposimama kiyama, yani itakapokuja saa ya kufa kwao, bimajii rihi allati taqbidu ruha kulli mu'min, kwa kuja upepo ambao utachukua roho ya kila mu'min. Ay majia saati mautihim, itakapofika saa ya kufa kwao, bimajii rihi allati taqbidu ruha kulli mu'min, kwa kuja upepo ambao utachukua roho ya kila mu'min. Fahadhihi hiya saa fi haqqi almu'minin, hii ndiyo kiyama katika haki ya waumini. Wa amma saatu allati yakunu biha intihau dunya fahiya la taqumu illa ala shirari alkhalqi, shirari nnas. Ama kiyama ambacho kitakuwa ndiyo kumalizika kwa dunia, kiyama hiki hakitasimama isipokuwa juu ya watu waovu. Watu waovu ndiko kiyama kile cha kumalizika kwa dunia kitasimama juu yao watu waovu, lakini wale watu wema watachukuliwa na kutolewa roho zao kabla ya hicho kiyama kikubwa hicho cha kumalizika dunia. Utakuja upepo na kuwachukua, kutoa roho za kila muumin kabla ya hicho kiyama cha kumalizika dunia. Lima fi sahihi Muslim, la taqumu as-saa hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, hakitasimama kiyama mpaka isisemwe katika dunia Allah Allah. Hiyo ni mwisho katika dalili za mwisho za dunia. Hakuna Qur'ani hapo, hakuna nini, hakuna sala, Hakuna kutajwa Allah. Kiyama kitashuka kwa hao watu waovu. Watu wema wote watakuwa wameshafariki. Watu waovu hao ambao hawasemi hata Allah, hawasomi Qur'ani, hakuna sala, kiyama kitashuka juu yao. وروى الإمام الحاكم من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وفيه ويبعث الله ريحا ريحها ريح المسك ومسها مس الحرير فلا تترك أحدا في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا قبضته. Allah atapeleka upepo, upepo ambao harufu yake ni harufu ya miski, marashi mazuri sana. Masuha masul harir, kushika kwake ni kushika kwa hariri ile nyembamba. Fala tatruku ahadan fi qalbihi mithqalu dharratin min iman illa qabadathu, upepo huo hautamwacha yoyote ambaye katika moyo wake kuna wizani mdogo wa iman, isipokuwa upepo huo utamchukua, utachukua roho yake. Maadam ni mu'min, hata kama ana nukta ndogo ya imani katika moyo wake, upepo huo utamchukua na atafariki. Thumma yabqa shiraru nnas, kisha watabakia wale watu waovu. Fa alaihim taqumu saa, juu yao ndipo kitasimama kiyama kile kinatochishwa na kuelezewa katika aya za Allah nyingi kuonesha vitisho vya kiyama kwamba kitashuka vipi. Kiyama hicho kitawashukia watu waovu, watu wema wote Allah subhanahu wa ta'ala atawaondoa kabla ya kuteremsha hiyo vitisho na mambo makali ya siku hiyo ya kiyama. Kwa hiyo kikundi hiki kimenusuriwa ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama, kikundi hiki kinakuwa ni mansura, ahli sunnati wal jamaa. Sheikh anabainisha ahli sunnati wal jamaa, kikundi chenyewe ni ahli sunnati wal jamaa. Fahadha i'tiqadu al-firqati an-najiya al-mansura ila qiyami as-saa ahli sunnati wal jamaa. الشرح قال أهل السنة، أهل بالكسر على أنه بدل من الفرقة، بدل الفرقة. فهذا اعتقاد الفرقة الناجية، أهل السنة والجماعة بدل إلى فرقة. ويجوز الرفع، إن يجوز كوا رفع أهل السنة والجماعة على أنه خبر لمبتدأ محذوف تقديره هم أهل السنة والجماعة. إذن أهل كنا njia mbili، أيضا أهل السنة والجماعة kuwa ni badali ya ile firqa, au kwa rafi iwe ni khabari ya mubtada mahdhuf ambao ni hum ahlu sunnati wal jamaa. والسنة هي الطريقة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na hii sunna katika ahli sunna, watu wa sunna. Sunna ni nini? Sunna ni njia aliyokuwa juu yake mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi, maneno yake mtume sallam ni sunna, vitendo vyake ni sunna, uthibitisho wake ni sunna. Kitendo hakikifanya kimefanywa na masahaba lakini akakithibitisha, hicho pia kinaitwa ni sunna. Hapa namba moja, Ibn Rajab al-Hanbali yaqul was-sunnatu hiya at-tariqatu al-masluka fayashmalu at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mal wal-aqwal. Sunna ni ile njia iliyofuatwa, kwa inakusanya sunna, hukusanya kushikamana na vile alivyokuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika itikadi na amal na maneno. Wa hadhihi hiya sunnatul kamila, hii ndiyo sunna kamili. Walihadha kana salafu qadiman la yutliquna isma sunna illa ala ma yashmalu dhalika kullahu. As-salaf zamani walikuwa hawaliiti jina la sunna isipokuwa kwa iliyokusanya hayo yote, imekusanya itiqadat, na al-aqwal na al-af'al. قال والسنة هي الطريقة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم من أقواله وأفعاله وتقريراته. وسموا أهل السنة، وتوسنة وميت أهل السنة لانتسابهم لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، وكجنسبisha kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, duna ghairiha, bila nyingine, min almaqalat wal madhahib, katika maneno na madhahib. Hawajajinasibisha na maneno ya mtu mwingine wala madhehebu ya mtu mwingine, isipokuwa wamejinasibisha kwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bikhilafi ahli albid'a, kinyume cha watu wa uzushi, fa innahum yunsabuna ila bid'ahim wa dhalalatihim, wao wanasibishwa kwenye uzushi wao na upotevu wao. Ahlul bid'a wananasibishwa kwenye bid'a zao na upotevu wao, kalqadariya walmurji'a. Qadaria wale wanaopinga qadar, hawa wanasibishwa kwenye bid'a yao hiyo ya kukataa qadari za Allah. Walmurji'a, murji'a nao wananasibishwa kwenye irjaa yao ya kuacha amal na kusema imani peke yake inatosha bila amal. Wahakadha jami'u firaqi adhalla. Wataratan yunsabuna ila imamihim, mara nyingine watu wa bid'a wananasibishwa kwa imamu wao, kaljahmiya, kama Jahmiya wananasibishwa kwa huyu Jahm ibn Safwan. Wataratan yunsabuna ila af'alihim alqabiha, mara nyingine watu wa bid'a wananasibishwa kwa vitendo vyao viovu vibaya, karafidha wal khawarij. Rafidha wananasibishwa kwenye vitendo vyao vya kukataa taa ya viongozi, rafdhu taati ulati al-umur, kwa wanasibishwa kwenye kitendo hicho cha kukataa taa ya viongozi Rafidha. Rafidha wanasibishwa kuwakataa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafdhu as-sahaba, kuwakataa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudai kwamba eti wanawapenda ahlul bait. Wal khawarij hawanasibishwa kwenye vitendo vyao vya kutoka katika taa ya viongozi. Khawarij ni wale wanaowaasi viongozi na kuwakashifu viongozi na kuwatukana viongozi. Kwa watu wa bid'a wananasibishwa kwenye bid'a zao. Watu wa tariqa wanasibishwa kwenye tariqa zao na sufia, hao wananasibishwa huko. Lakini watu wa sunna wananasibishwa kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wal jamaa, ahli sunnati wal jamaa. Al-jamaa lugha alfirqatu almujtami'atu minan nas. Jamaa katika lugha ni kikundi kilichokusanyika cha watu. Kikundi cha watu kilichokusanyika pamoja inaitwa aljamaa. Walmuradu bihim huna alladhina ijtama'u 'ala alhaqqi athabiti bilkitabi was-sunnah. Muradi wao hapa aljamaa ni wale waliowafikiana juu ya haki iliyothubutu kwa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunnah wal jamaa. Al jamaa al muradu bihim huna alladhina ijtama'u 'ala al haqqi thabiti bil kitabi was sunnah, ni wale waliokusanyika wakawafikiana kufuata haki iliyothubutu kwa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humu sahaba, na hao ni masahaba, wattabi'una lahum biihsan, na wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema, walau kanu qilla, hata kama ni wachache. Hao ahlus sunna wal jamaa ni masahaba na wenye kuwafuatia masahaba biihsan, walau kanu qilla, hata kama ni wachache, pia wanaitwa hivyo hivyo aljamaa. Kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aljamaatu ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile iliyowafiki haki hata ukiwa peke yako wewe unaitwa jamaa. Fa innaka anta aljamaatu hinaidhin, wewe ni jamaa Wakati huo ukiwa umefuata haki wewe ni jamaa, wa in kunta wahdak, hata kama uko peke yako, mada umefuata haki unaitwa aljamaa, unaitwa ni katika ahli sunnati wal jamaa kwa sababu umefuata haki. Haki ni ipi? Haki ni iliyo katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa, kama wale wanavyoitwa ahlul bid'a wal furqa, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Watu wa bid'a wanaitwa ahlul bid'a wal furqa, ni watu wa uzushi na mfarakano. Wao ndio wameleta mfarakano katika dini, ni wao, sio ahlus sunna. Ahlus sunna watu wanaamrisha umoja, watu wa kitu kimoja, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kama nususi za Qur'ani na sunna zinazoamrisha watu wa kitu kimoja, wamfuate Allah na mtume wake. Hawa watu wa bid'a wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, kwa wao wameitwa ahlul bid'a wal furqa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wote walikuwa kitu kimoja. Masahaba ridwanullahi ta'ala wakati wa Mtume sallam wote walikuwa kitu kimoja, hakuna masufi pale, hakuna watu wa tariqa, hakuna jahamia, hakuna nini, wako kitu kimoja, wanamfuata Mtume sallam. Sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuwe hivyo. Sasa hii furqa imetokana nini? Hawa watu wa bid'a wakaja hawa Qadaria, Marafidha, Khawarij, wakaleta mfarakano katika dini. Mpaka sasa hivi masufi, watu wa tariqa bado wanaleta mfarakano, wanaacha hii kuwa kitu kimoja. Allah anaamrisha wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, msifarikiane. Hawa watu wa bid'a wameleta hii furqa, mfarakano kwa Waislamu. Lakini kama watu watafuata ile ahdu rasul na masahaba, kusingekuwa na mfarakano huu. Na ndio maana Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, yaqul la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. La yasluhu, hauwezi ukafanikiwa mwisho wa umati huu isipokuwa kwa yale ambayo umma wa mwanzo ulifanikiwa. Hao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu walikuwa kitu kimoja, itikadi moja hii ya Mtume sallam na manhaji yake na ibada zake. Leo Waislamu wamefarikiana mpaka katika ibada, mpaka katika ibada pia watu wanasali tofauti tofauti. Ahlus sunna wanasali hivi, ahlul bid'a wanasali hivi. Adhana iko hivi, watu wa bid'a wanaadhini hivi. Iqama ahlus sunna wanaadhini hivi, watu wa bid'a wanaadhini vingine. Sababu hii bid'a, sababu ni huu uzushi. Hadithi gani iliyokuja kwamba iqama ikianza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu Allahu akbar Allahu akbar? Hadithi gani iliyosema hivyo? Si nyinyi watu wa bid'a. Watu wa bid'a ndio walioanzisha hivyo, wamemkhalifu mtume katika hadithi zake, mpaka katika ikama pia wanaongezea. Bid'a mbaya bwana, bid'a mbaya sana. Hadithi za mtume wanaziongezea kwa sababu ya bid'a zao. Kwa hiyo bid'a zimeletwa na hawa watu wa bid'a, na ndio wakaitwa ahlul bid'a wal furqa, sababu ndio walioleta farqa na mfarakano kwa Waislamu. Qala wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. فهذا اعتقاد الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة، وهو الإيمان بالله. Itikadi yenyewe ya kikundi hiki kitakachosalimika au kilichosalimika, wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi, itikadi yenyewe ni kumwamini Allah na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal ba'thi ba'da al-maut, na kuamini kufufuliwa baada ya kufa, wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairi zake na shari zake. الشرح. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وهو أي اعتقاد الفرقة الناجية الإيمان, itikadi hiyo ya kikundi hiki kinachosalimika na moto. Al-imanu, al-imanu maanahu lughatan at-tasdiq, imani maana yake kwa lugha ni kusaddiq. Qala Allah ta'ala fi al-ayati as-sabi'ata ashar min surati Yusuf, Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, hakadha. Wama anta bimu'minin lana, hukuwa wewe ni mwenye kutusaddiq, ay musaddiqin lana. Kwa hiyo iman katika lugha at-tasdiq. Wa ta'rifuhu shar'an, taarifu ya imani kisheria, annahu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa 'amalun bil jawarih. Imani katika sheria ni kusema kwa ulimi na kuitakidi moyoni na kufanya amali kwa viungo. Kufanya amali hizi, ibada, sala, haji, kitu gani, vyote hivi kuvifanya kwa viungo ni katika imani. Qaulun bil lisan, kusema kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, na kuitakidi moyoni, wa amalun bil jawarih, na kufanya amal kwa viungo. Wanazidisha katika taarifa Ahlus-Sunna, yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inazidi kwa kufanya taa na inafungua kwa kufanya maasi. Kila unapozidi kufanya taa ndiyo imani yako inapozidi. Kila unapofanya maasi imani inapungua. Wa qawluhu billahi, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala hadhihi hiya arkanu al-imani sita. Hizi ndio nguzo za imani sita, allati la yasihhu imanu ahadin illa idha amana biha jami'a ala alwajhi sahih. Hizi ndio nguzo za imani sita ambapo haisihi imani ya yoyote isipokuwa akiamini nguzo hizi zote. Lazima Muislamu aamini nguzo hizi zote sita ala alwajhi sahih, kwa njia iliyo sahihi, alladhi dalla alayhi alkitabu wa sunna, ambayo imefahamishwa na Qur'ani na hadithi. Wa hadhihi alarkanu, nguzo hizi, hiya awalan al-imanu billah, ni kumwamini Allah. Wa huwa al-i'tiqadu aljazimu bi annahu rabbu kulli shay'in wa maliku. Kumwamini Allah ni vipi? Ni kuitakidi kwa uhakika kwamba yeye ni Mola wa kila kitu na ni mfalme wake. Yeye ni Mola wa kila kitu na ni mwenye kukimiliki kila kitu. Wa annahu muttasifun bi sifati al-kamal, na kwamba yeye Allah ni mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu. Munazzahun an kulli aibin wa naqsin, mwenye kutakaswa na kila aibu na upungufu. Allah ni mwenye kusifika kwa sifa zote za ukamilifu. Munazzahun an kulli aibin wa naqsin, mwenye kutakaswa na kila aibu na kila upungufu. Wa annahu almustahiqu lilibadati wahdahu la sharika lah, na kwamba yeye Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, hana mshirika. Wa annahu almustahiqu lilibada wahdahu la sharika lah, na kuamini kwamba yeye Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, hana mshirika. Walqiyamu bidhalika ilman wa amala, na kutekeleza hayo kwa kuyajua na kuyatekeleza. Kuamini hayo ilman wa amala, kwa kujua na kuyatekeleza. Hii ndiyo maana ya al-imanu billah, kumwamini Allah. Nguzo ya pili, al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Ay tasdiqu biwujudihim, kuamini na kusaddiq uwepo wao, kwamba malaika wapo. At-tasdiqu biwujudihim, kusaddiq na kuamini uwepo wa malaika. Wa annahum kama wasafahumullahu fi kitabi, na kwamba hao malaika kama alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, kama fil ayataini as-sadisa wal 20 was-sabi'a wal 20 min surati al-anbiya, ibadun mukramun, ni waja wenye kutukuzwa, la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, hawamtangulii Allah kwa maneno na wao ni wenye kutekeleza amri za Allah. La yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun, hawamtangulii Allah kwa maneno na wao wanatekeleza amri zake. وقد دل الكتاب والسنة على أصناف الملائكة وأوصافهم. Qur'ani na hadithi zimefahamisha Sampuli za malaika na sifa zao. Wa annahum muwakkaluna bi'a'malin yuaddunaha, na kwamba wao ni wenye kuwakilishwa kwa amal wanazozitekeleza. Malaika wamepewa amal na Allah subhanahu wa ta'ala, wamepewa majukumu. Kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa kupeleka upepo, kuna malaika wa kufanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uwezo wake amewafanya viumbe wake hao na kuwaamrisha amri mbalimbali. Kila malaika amewapa kazi zao. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Idhan wa annahum muwakkaluna bi'amalin yuaddunaha, wao malaika wamewakilishwa kwa amal ambazo wanazitekeleza, kama amarahum Allah, wanatekeleza kama alivyoamrisha Allah. Fayajibu al-imanu bidhalika kulli, ni lazima kuamini hayo yote, lazima kuamini kwamba yote hayo kuyaamini kwamba kuna malaika wamepewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Sheikh aliposema almalaika chini hapa namba 4, qal walmalaika jamu malak wa asluhu malak min alaluka wa hiya ar-risala wa hum naw'un min khalqi Allah azza wa jalla. Malaika hawa ni sampuli ya viumbe vya Allah azza wa jalla. Askanahum samawatihi, amewaweka kule katika mbingu zake. Wawakkalahum bishuuni khalqihi, akawakilisha mambo ya viumbe vyake. Wawasafahum fi kitabihi, akawasifu Allah malaika katika kitabu chake, biannahum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba wao malaika hawamuasi Allah mambo aliyowaamrisha na wanafanya wanayoamrishwa. Wa annahum yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar la yafturun, malaika wanamsabih Allah usiku na mchana hawachoki. Fayajibu alaina al-imanu bima warada fi haqqihim min sifatin wa a'malin fil kitabi was sunnah, ni lazima kuamini yaliyokuja katika haki zao ambazo ni sifa na amal zilizokuja katika Qur'ani na Sunna. Wal imsaku amma waraa dhalik, kujizuilia na aliyo nje ya hayo, nyuma ya hayo. Fa inna hadha min shu'uni al-ghaib allati la na'lamu minha illa ma 'allamana Allah wa rasuluhu. Hani katika mambo ya siri za Allah ambapo hatuyajui isipokuwa yale ambayo Allah ametufundisha na mtume wake. Kwa hiyo yaliyo baada ya hayo hatujui. Huwezi kuuliza malaika kwani waoana pia nao wana watoto. Hayo hayakuelezwa katika Qur'an na Sunna, tuyanyamazie. Al-imsaku amma waraa dhalik. Unaelewa? Kuna watu wanauliza maswali mengi sana. Unaelewa? Jibril ana wake wangapi? Ah, jamani, ya kuhusu nini wewe? Ya kuhusu nini mambo ya Jibrili? Kwa hiyo haya ni mambo ya kuelezewa kwamba waoana malaika au hawaoani, ni mambo ya kuelezewa, tunatakiwa tuyanyamazie. Thalithan, nguzo ya tatu, al-imanu bil kutub, kuamini vitabu. Ay tasdiqu bil kutubi allati anzalaha Allahu ala rusulihi, kusadiki vitabu na kuviamini vitabu alivyowateremshia Allah mitume wake, vitabu ambavyo Allah amewateremshia mitume wake. Wa annaha kalamuhu, na kuamini kwamba hayo ni maneno yake. Vitabu hivyo Allah alivyowateremshia mitume wake ni maneno yake. Wa annaha haqqun wa nurun wa huda, na kwamba vitabu hivyo ni haki na ni nur, ni mwangaza na ni mwongozo. Fayajibu al-imanu bima samma Allahu minha, ni lazima kuviamini vitabu alivyovitaja Allah, vitabu alivyovitaja Allah kwa majina yake lazima kuviamini. Kataurah, kama Taurat ya Nabii Musa, wal Injili ya Nabii Isa, wazabur ya Daud, wal Qur'ani li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal imanu bima lam yusammi Allahu minha, pia kuamini vitabu ambavyo Allah hajavitaja majina yake, kuviamini pia vitabu ambavyo Allah hajavitaja majina yake. Hivi ni vitabu alivyovitaja Allah, lakini pia kuamini Vitabu vya mitume wengine ambapo Allah hajavitaja majina yao, vitabu hivyo pia ni lazima kuviamini. Rabian, الركن الرابع الإيمان بالرسل الذين أرسلهم الله إلى خلقه, kuamini mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza kwa viumbe vyake, ay tasdiqu bihim jami'an, kuwasadiki wote, wa annahum sadiquna fima akhbaru bihi, na kuwa wao ni wa kweli katika yote walioyaelezea, ni wa kweli kuamini hivyo. Wa annahum ballaghu risalati rabbihim, pia kuamini kwamba mitume hao wamefikisha ujumbe wa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatufarikishi baina ya mtume yoyote katika hao. Bal nu'minu bihim jami'an, bali tunaamini mitume wote. Man samma Allahu minhum fi kitabi wa man lam yusammi minhum, tunawaamini wote aliyowataja Allah majina yao katika kitabu chake Qur'an na ambao hajawataja, wote tunawaamini. Kama qala ta'ala fil ayati ar-rabi'a was-sittin ba'da al-mi'a min surati an-nisa, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk, mitume ambao tumeshakuelezea huko nyuma na kuna mitume ambao hatuja kuelezea. Kuna mitume wengi ambapo Allah hajawataja majina yao katika Qur'ani. Wajibu wetu ni kuwaamini wote. Wa afdaluhum ulul azmi, bora ya mitume hao ni ulul azmi minar rusul, wa hum Nuhun wa Ibrahimu wa Musa wa Isa wa Muhammadun alayhi salatu wassalam. Hawa ndio afdalu ulul azmi minar rusul. Thumma baqiyatu rusul, kisha ni baki ya mitume wengine. Thumma al-anbiya'u, kisha ni anbiya. Wa afdalul jami'i khatamur rusuli nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bora wa mitume wote na anbiya wote ni khatamur rusul, mwisho wa mitume wote nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye bora wa anbiya wa rusul. Wa asahhu ma qila fi al-firqi fi al-farq, أصح ما قيل في الفرق بين النبي والرسول أن النبي من أوحي إليه بشرع ولم يؤمر بتبليغه، والرسول من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه. أسمع أصح تعريف صحيح زيدي أو maelezo sahihi zaidi yaliyosemwa katika farqa baina an-nabii war-rasul ni kwamba an-nabii ni yule aliyepewa wahi wa sheria na asiamrishwe kuifikisha, na rasul man uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighi. Rasul ni yule aliyepewa wahi wa sheria na akaamrishwa kuifikisha. Hapa safha ya darsa ya jana, safha ya 9 chini huko amesema Sheikh Fauzan, ikhtalafa alulama fi ta'rifi kulli min an-nabiy war-rasul fi ash-shar'i ala aqwalin. Maulama wametofautiana katika maelezo ya kila mmoja katika nabii na rasuli kwa sheria wa kauli nyingi. Arjahuha, ya nguvu katika kauli hizo, anna an-nabiyya huwa man auha Allahu ilayhi bima yaf'aluhu wa ya'muru bihi almu'minin. Nabii ni yule ambaye Allah amempa wahi kwa sheria ambayo yafaaluhu, ataifanya, wa ya'muru bihi almu'minin, na atawaamrisha waislamu kwa sheria hiyo. Man auha Allahu ilayhi bima yaf'aluhu wa ya'muru bihi almu'minin. Warasulu man auha Allahu ilayhi wa arsalahu ila man khalafa amra Allahi liyuballigha risalata Allah, ni yule ambaye Allah amempa wahi na akamtumiliza kwa wale waliokhalifu amri ya Allah, liyuballigha risalata Allah, ili afikishe ujumbe wa Allah. Qala wal farqu bainahuma anna an-nabiyya huwa man nabba'ahu Allah biamrihi wa nahyihi liyukhatiba almu'minin Wayamurahum bidhalik wala yukhatiba al-kuffara wala yursalu ilayhim. Nabii ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa amri zake na makatazo yake ili awaambie Waislamu na awaamrishe Waislamu amri hizo na makatazo hayo, wala asiwaambie makafiri, wala yursalu ilayhim, wala nabii hapelekwi kwa makafiri. Wa amma ar-rasulu fahuwa man ursila ila al-kuffari wal mu'minin, rasul ni yule aliyetumilizwa kwa makafiri na waumini na Waislamu, liyuballighahum risalata Allahi wa yad'uhum ila ibadatihi, ili wafikishie ujumbe wa Allah na kuwalingania kumwabudu yeye. Qala walaysa min sharti ar-rasul an ya'tiya bi shari'atin jadida, si katika masharti ya mtume kuleta sheria mpya. Kuna ikhtilafu nyingi ya taarifati hizi, taarifu za nabii na rasul. Kwa hiyo hii alisema kwamba hii ndiyo rajih, na hii ya leo anasema ndiyo asah, na kuna taarifu nyingine, kuna taarifu nyingine za maulama kwamba nabii ni yule aliyeletwa akapewa wahi kwa sheria ya mtume aliyepita, huu ni nabii. Rasul ni yule aliyepewa wahi kwa sheria mpya na aifikishe. Hii pia ni taarifu ya maulama, wallahu a'lam. Nguzo ya sita, al-imanu bil ba'th, ni kuamini kufufuliwa. Wa huwa at-tasdiqu bi ikhraji al-mauta min quburihim ahya'an yawm al-qiyamah li fasli al-qada'i bainahum, ni kusaddiq na kuamini kutolewa waliokufa katika makaburi yao hali ya kuwa hai siku ya kiyama, li fasli al-qada'i bainahum, kwa ajili ya kupambanuliwa hukumu baina yao. Watu watatolewa katika makaburi, lifasli alqada'i bainahum wa mujazatihim bi'amalihim, na kwa ajili ya kulipwa kulingana na amali zao walizokuwa wakifanya duniani, ala sifati allati bayyanaha Allahu fi kitabi, kwa ile sifa ambayo Allah ameiweka wazi katika kitabu chake, wabayanaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi sunnati, akaibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Ar-ruknu sabi al-imanu bil qadar, ni kuamini qadar khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake, makadirio ya Allah iwe ni mambo ya khairi au ni ya shari, lazima kuamini kwamba yote hayo yako ndani ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa at-tasdiqu bi anna Allah subhanahu alima maqadir al-ashyai wa azmanaha qabla wujudiha, ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshajua makadirio ya vitu vyote na wakati wake kabla ya kuviumba vitu hivyo, ameshakadiria vitu hivyo vyote na nyakati zake. Jambo hili litatokea siku gani, wakati gani, tayari Allah ameshakadiria hivyo. Thumma katabaha fi lawhil mahfudh, kisha akayaandika hayo yote makadirio yake katika lawhil mahfudh. Thumma awjadaha biqudratihi wa mashiatihi fi mawaidiha almuqaddara, kisha akaviumba kwa uwezo wake na kutaka kwake katika mawaidi zake zilizokadiriwa, alizokadiria yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Fakullu muhdathin min khairin au sharrin fahuwa sadirun ala ilmihi wa taqdirihi wa mashiatihi wa iradatihi. Kila jambo lililotokea, kila jambo lililozushwa, liwe la kheri au shari, linatokana na ujuzi wake na makadirio yake na kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma shaa kan wa ma lam yasha lam yakun, alilolitaka Allah huwa na asilolitaka haliwi. Hadha sharhun mujmalun li usuli al-iman, hii ni sharhi ya jumla ya misingi hii ya iman. Wasayati insha Allah sharhuha mufassala, itakuja insha Allah sherehe yake kwa upambanuzi moja baada ya jingine. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.